I mean, yeah. It's not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Ni aje wase Alberto, Maisha States hapa hivi. Tulikuwa tumeenda job leo, wamecancel juu ya mvua na bado kuna ma droplets zinamwagika bado. So nimeona mazee, sijui ni bado ni asubuhi, watu hawajaamka. So ndani run my errands hivi nimeona sijai do video kwa van for a long time. Ka plan kudo video ya job leo lakini hiyo job imekatika, haijaingiana fiti. So kile tadu tu video moja nikienda kuchukua mail. Nimeget barua moja hapa hivi kwa posta, sijui ni ya nini. Nataka kuipitia nichukue nijue ni aje. Labda itakuwa barua poa ama itakuwa barua mbaya, hata sijui poa, lakini nakaa ni kama ni suspicious hivi, ni kama kuna barua lazima niichukue juu welcome ku deliver kwa hao wakapata siko hapo. So I'll tell you what it is once nimeget huko hivyo, kama ni kitu sijui. Nikaa najua ni ya nini lakini sijui. Acha tuone tu basi. So sawa, so hii ni another drive tukienda nikaa 20 minutes drive hivi. Nishaanza video sahi, so the next 20 minutes hivi itakuwa huko. GPS nasema 20 minutes bila traffic. Umeona kume rain rain kiasi ndio na acha niwashe wiper. Ilikuwa job moja poa sana lakini tunadu airport, ilikuwa job ya airport. Ni vile tu sawa naona kama kwenda airport saa hii na hii vile clouds zinakaa hivi, ndege zina land, haingeingiana poa sana. Wakasema tu wacha wa cancel my truck for today because tuna work on runway. Sijui kama narudia job kesho, nikirudi kesho na record maybe. Hauwezi record vitu mob hapo, ni ile tu niona kama itakuwa job poa ya kurecord, lakini juu haikuingiana, sema well there's always a next time. Unaona, to try next time tuone kama itaingiana. Sasa hii naingia freeway mdogo mdogo, niende hivyo umsa hata kuenda to flow kwa freeway. Kumekuwa na construction karibu everywhere lately, so I try to make sure that nimefika hiyo place, nimechukua hiyo barua juu sitakuwa na time. Ilikam jana I think, ni tu leo sana nimeona acha nichukue. Wakam kudeliver barua fulani ile lazima uisign, kama uko home wataiwacha, watai postpone. So ni kama kitu business related or something, so takuwa najua ni gani kabisa. Kuna barua na expect kama barua moja ama mbili hivi. It could be one of those. Anyway, tunaenda. Van imekuwa quiet mazee, nilibuy mataya, taya mpya. Naona new tires. So imenyamaza ni aje, iko quiet kabisa, which is a good thing. Sikujua kama ni story ya taya ina contribute. Hiyo raba ilikuwa za mbele zimeisha kabisa by the way. Za nyuma zilikuwa kiasi ziko, naona ziko poa kiasi. Nikaona tu hakuna haja nika replace all four. Juu gari ni all wheel drive. So kama za mbele zimeanza kuisha, probably za nyuma zitaisha pia. But it may feel different. Ride ni smooth kiasi. Iko more quiet. Besides hizo mashelf na zile matools ziko huko nyuma, ride yenyewe imeimprove sana. Imekuwa a little bit more quieter than before. So mazee ndio siku ya leo bana. Sija make video mob sana kwa van. Nimerealize hivyo sijai make van life, si van life vile. Oh, kuna watu wanaenda tizi saa hii asubuhi kukimbia. Some activities. So kuna drizzle kiasi. Inakatia weather lakini man ni hivyo tu, saa zingine waga hivyo. Unaweza try your best lakini whatever you do sometimes haingiani vile unataka. Kama leo sasa. Kama look forward to hiyo video, nenda place inaitwa, nishakuwa hiyo airport inaitwa Lake Elmo. It's one of the airports ina controliwa na hii city hapa hivi. Hii nini? Inaitwa Metro MAC, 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 Metropolitan Council. Nimesahau hiyo jina ingine, MAC. Metropolitan Metropolitan Airport Commission, kitu kaa hiyo. I think ndio hiyo MAC. Au ndio control au repair, wanako in charge of all the repairs za airport na nini. Ni kama it's a function of a local government kind of. Umeona? So wana try to make sure everything iko ina work out. Airport ina run poa. So ilifaa to repair runway yenyewe. One of the runways, kuna mbili of course. Lakini vile kumeenda hivyo, so imekuwa a little bit harder. Wala nini happen hapa hivi? Truck imeharibika ama nini? Alipua mguu. Oh, kuna flat tire. Oh, I see that. Maybe. So hii baro kwenda mbele imekuwa under construction mazee since winter iishe. Imekuwa daily under construction. Left lane closed. Waga tricky. Lakini kama una tire poa, una build ile confidence juu ya nini? Unajua hizi tires na grip. Itonga hydroplane. Ile kama una tread kwa tire, kanyage maji, inaweza ku throw off vibaya sana. Hii ndio hivyo. Nimebadilisha hizi tire kama a week ago. Ilikuwa in between so many things. Asingewa show juu hiyo place ni kama una drop off gari, unaenda kwa counter, mna agree, unalipa, unaenda. Alafu they call you when they are done. Sasa siwezi wa show vile wanaweka tire na kila kitu. Unless ni buy tire kivyangu, alafu nifanye kila kitu kivyangu. Unless ni hivyo. Kibaro inakaa bana. Iko torn apart. Tuna drive na all surfaces. Kwa shoulder, kwa nini? Kuna barrier. Mpaka kuna wase wana overspeed. Rain the whole day leo, unfortunately. So hiyo job hiyo labda kesho, labda tutatry kesho. Ama sometimes job ingine za open up kesho, bala niende huko hivyo, wanitume job ingine. Sometimes it happens like that. Sema tu sawa. We tried. Bado tujaingia summer proper, bado tuko fall kiasi. Ah, spring, zero, sorry, spring. So a couple of days tutakuwa summer inaingia maybe in a couple of days, 2-3 days from now. By the time na watch hii video itakuwa summer already. Juu ni 2-3 days from now. Na niko job. Mtu ya kumake video in the middle of the week, kama leo ni Wednesday. So ukiwatch hii video Wednesday next week itakuwa 1 week old. Ukiwatch Friday taona tu yani. Sana. So ndio hiyo bana. Nimekuwa nikitaka kumake video za truck na kwa more descriptive. Ndio kama sana wish kuingia dump truck, ukiona hiyo video at least nakupatia guideline. Ndio itakuwa poa hivyo, ile niseme a day in life of a dump truck driver. So ukidrive unaona yenyewe nimeanzia hapa na malizia hapa. Niko nataka kusave hizo video for my other channel, lakini kwa the other channel niko a little bit inactive. Siko very active. Mu make video once in a while. Alafu pia audience ya hawa swali nifanyia madharau bana. Nilikuwa nataka kubwa kingoso mazee wakakuwa racist ni aje, nikaona ah, bwana make video na wase hawajisikii na kuona hiyo video. Lakini hii ndio make tu hivyo. So nikianza video mwanza kama niko job site na kupeleka all the way ile niko hapa naenda hapa. Typically exactly kile nadu kwa truck, ukiona exactly what I'm doing in the truck, that's exactly how the job ina flow. Hivyo hivyo tu. Hakuna difference mingi sana. So ukiona nimeanzia kwa job site, nimeloadiwa, nimedump, nataka kuwa more descriptive kwa hizo video. So ukiwatch, watch na ile if you desire to fanya dump truck in the future, ndio hiyo. That's exactly what we do.
Ama if you don't desire that, at least utakuwa na ile no, utakuwa yani knowledgeable, utajua tu exactly this is what we do on a daily basis. Ni very easy job, naweza sema hivyo. Maybe kuna very, yani whatever unaona kwa video ni kama 80% of the job. 20% ni zile tu ma small details, unaona, paperwork, nini nini, kupay attention, hizo ni 20%. 80% ni unawekewa mzigo kwa truck, unaenda una deliver the other side, that's it. 20% ni ile maybe you've never been there before, what do you do ukifika huko hivyo? Mara mingi ukiingia kwa pit, kuna kama wako na CB channel, ile Citizen Broadcasting, hizi ma radio kama hizi kwa hapa, hizi CB, Citizen Broadcasting. Alafu utapata kuna hizo kuna kama siku hizi wamekuwa more advanced, wako na kama QR code, unaiscan na simu inakupatia layout ya the whole place, unaona? Iko very helpful, big sign, una scan. So this ndio details sasa ile. So ukiingia kwa pit hivi, unatafuta hiyo QR sign, una scan, inakwambia scale iko hapa. Always go to the scale juu na mzigo. Alafu uende kwa scale, kuna dirisha hapo, simame waambie, "Hey, nimebring whatever material," kama ni concrete rubble, concrete rubble from blah blah blah, job number ni hii na hii. Pretty much most 9 times out of 10 uko na hiyo information prior to you coming over there. So hizo ndio details hizo. So utapata by the time nafika pale, hebu waambie nimekam na rubble from Minneapolis, blah blah blah, job number blah. Oh, okay, sawa. Kwambia, "Okay, now we don't have your empty weight, saiji uko loaded, enda udump, alafu urudi to the scale the other side. Then we'll print out ile scale ticket, how much you weigh, ile gross weight, alafu net weight after usha dump load, alafu the difference ndio saa payload." Hivyo tu. Ushakiwa hivyo, if you need to pick another material, sema, "Oh, I need to pick up a load of sand." Kabia, "What's the same job number?" Unasema, "No, different job number." Unawapatia job number different. Unaona, unachukua sand, unaloadiwa pia, unakam kwa scale tena. Juu sasa ushachukua empty yako, anakupatia ile brand new ticket ya scale tena. Unaona? Ni kitu na flow tu, yani ni flawless. Haina story mob. One step after another. Alafu unarudi kwa job site, kutoka pale pia unaambia, "Oh, nimekam na load ya sand. Where do you want me to dump this?" Anakwambia, "Oh, the left side or the northern side of the job site, next to the other pile," una dump huko. Alafu unamuuliza, "Do you want another load of sand?" "No. Let's go one more load empty. Come back empty." Hivyo tu. Hiyo ndio ile minute 20% details ya job. Ukidu hivyo uko sawa. Unaona, inakuwa tu ina flawless hivyo. So hizo ndio details ile siwezi kufundisha kwa video, but just being here doing it the first few days itashikanisha, ama the first one week. Unaona, itashikanisha, tunajua tu ni routine. Once umeshika hiyo routine, good to go. So ni wewe na job yako. Siwezi kuambia amka asubuhi come job, hiyo ni somebody will figure that out already. Unaona, unalipwa per hour, unaambiwa job inaanza 6, fika pale by 6. Hiyo ni pretty obvious kwa job. Inaisha saa ngapi? Chances are kama unafanya kazi kwa neighborhood, by 4 imeisha. Kama unafanya place new construction, chapa 12 hours clean. Kama ni airport pia za kuwa mpaka 6 hivi juu airport tukaa hizo. It depends on the job. Una learn tu as you go. Yani vitu mob za hizo ma small details uta learn na experience just by doing. Lakini ile the main part, kama ni dump truck, kama ni side dump, ni kutu ile ukishalodiwa, you're driving to the other place. Naona ni kama tu delivering. You're delivering, it's still deliveries, but you're delivering construction materials, either removal or una bring new material. That's it, two things. Naona truck ya Amazon hapa, sijui kama mtaiona. Warning, contents may cause happiness. Amazon wana advertise kwa hii trailer kubwa. Trailer zao ni unique, ziko na hii light ya red katikati. Unaona? Acha nimfuate tu, sina speed. Ni deliveries tu, by the way. Most things are trucking deliveries, hata over the road. Unaloadiwa from this point and to the next point. Though construction iko na a little bit more detail kwa sababu over the road kama hii ya Amazon ile kuna maybe kuna app, kuna email, nakwambia enda kwa hii warehouse, pick up trailer number, kama hii trailer number ni gani?
Hii ni imeandikwa WY2502847. Unaona? Utapata hivyo 847. Uichukue. Go deliver this in Chicago, address blah blah blah. Uhook up trailer, ucheck mataya, hiyo ni wewe pre-trip. Unaona? Hiyo huwezi complain. Acha nipite hii nini? It's going too slow. Alafu unadu tu hivyo ni deliveries. Most of the trucking ni deliveries. Una pick, una drop, una pick, una drop, hivyo tu. Hiyo ndio trucking. Au ukienda place ya construction, same thing. Either wakidemolish kitu, you pick the material, una drop, hivyo tu. So vile nimesema, si ati ni complicated sana. Kitu unafanya one time na inaisha. Unaona? That's all you need to know. Lakini mambo ya sijui pre-trip, kudrive truck, hiyo unaambiwa already. They teach you that already. Unaona? Hiyo unafundishwa already kwa driving school. So 80% of job ni driving, safe driving. Truck si kama gari ndogo, ina pick very slow. So mwambie tu wasee, take your time. Drive speed limit ama 5 miles. Kama uko heavy sana, and kama speed limit ni 60 miles an hour, drive 55. Unaona? 5 below the speed limit. Lakini above 40 miles an hour ndio minimum. So usiende 35, hiyo itakuwa too slow. Enda 50, 55 hapo. 5 below the speed limit, hivyo tu. Alafu na maintain. Ukiona kama mzigo ni mzito sana, stay on the slow lane, kaa tu hapo mpaka ufike. Unaona? Better safe than sorry. That's what I would say. Nimeona kama nikuwe more specific na intentional about your story, ndio hivyo tu, una flow na hiyo workflow. Get to the job site in the morning, alafu anywhere kwa construction site, active construction site ama active pit, lazima uvae shirt ya yellow kama hii nimevaa hii. Alafu lazima ukuwe na either kama move our glasses, so si requirement because as much as hizi ni prescription glasses, zinaweza prevent any debris from getting into my eye. Naona at least ni eye cover, my eyes are covered, so they can allow me kutumia hizi. Sometimes kama wataki itabidi nivae zile goggles juu ya hizi, naona. Alafu lazima kuwe na helmet. So helmet number one, helmet number one. Lazima ukuwe na goggles number two. Alafu lazima ukuwe na helmet, goggles, steel toe shoes na reflective shirt, kitu kaa hiyo. Hizo ni four requirements. Bila hiyo hata hawawezi kuwacha uingisha kwa site. Ukishuka kwa truck, every time you get off your truck, lazima ukuwe na hizo vitu full. Move a short, ni illegal kuvaa short by the way. Lazima ukuwe na pants. Pants ni trousers. Unaona? So lazima ukuwe na pants all the way, steel toe shoes, juu ni construction site. Mi niko na steel toe shoes lakini very uncomfortable ku drive truck the whole day. So mubuy viatu ziko na steel toe shoes mbele, lakini ni kama sports shoes huko nyuma. Unaona? A little bit more comfortable na alafu juu suvaa ni summer. So sitaki viatu ziko too hot ndani. So that's what I do. Nakaa tu hivyo. Unaona? So hiyo ndio ma details za nini, details za ku drive truck construction. Mambo ya business related hiyo ni different. Hiyo itabidi ulearn kivyako ama usome ma books ama uniulize nikwambie vile mi mufanya vitu zangu. Unaweza adapt some of them, unaweza have your own thing. But the best thing in terms of taxes, ongea na certified public accountant kama utakujua inaendangaje, akudescribia kwambie ni hivi na hivi na hivi. Unaona, lazima ujilipe this much, uache this kwa business, ndio usiend up kufanya business the whole year alafu end up ume owe so many taxes because you didn't know how to do the paperwork. Ili happen kama mimi the first 2 years nilikuwa nime owe mob sana because I didn't know how to, nilikuwa na assume ni kama employee kawaida, unajua ile tu ile ignorance, lakini nililearn. So siku hizi mwaga ni very systematic. Pesa ya biashara ni ya biashara, si yako. Pesa yako ni yako, ili unajilipa. So usimess up na pesa, usimix hizo mbili. Ama yani you have to distinctly, kuna paperwork, kuna kila kitu una distinct between income ya business ndio hii, personal ndio hii. Unaona? Kuna some documents you require to file ama zikuwa in file in your company. Unasema hii ni ya hii, hii ni ya hii, hivyo hivyo. Unaona? Itakuwa poa. But ukisahau, uona kama ukisahau uende na ile negligence, you'll pay for it mazee, big time. Unaona? Ni expensive, ni very expensive. So that's what I would say. Usitake hizo vitu for granted, una do vitu yani the legal way, kwa sababu Unataka business yako ikuwe for a long time, ukibuild polepole. Ikianza uta struggle the first 2-3 years uta struggle. Lakini ni kama entry level, everybody goes through that. No. Kama uta struggle, maybe you're well informed before uanze. Alafu the same kama so suppose uanze na trucking, alafu useme after trucking nataka kuingia business ingine, at least umekuwa na ile foundation. Why? Because you're practicing the things you're preaching. Kitu kaa hiyo. Kind of makes sense. You're practicing the things you're involved in. Naweza sema hivyo. So naingia hapa post office kidogo, nakaribia hapa hivi. Ni watu ni wa show juu video ya leo imekatika, lakini tunai make up na hii video ya sahi. Unaona? Nitakuongea juu story ya truck. Ingekuwa more practical kama iko ndani ya truck, lakini ndaendelea. Tire pressure monitoring fault. Okay. Inakataa kusoma, inakataa kusoma kabisa. Nibadilisha tire, lakini I think one of them inakataa kuread. Sijui kwa nini. Walisema tu ni drive long enough kujua. No. Kuna stop sign hapa karibu nipite. Hii ni neighborhood. Kuna ma apartments hapa hivi, alafu kuna daycare, right across the apartments. Ikawa walijua tu strategic. Sikujua kuna ma apartments hapa by the way. Ah, nilikuwa najua ama ile tu niko nimeignore. Kuna hapa post office major sana. Hii ndio post office yetu major karibu na hapa hivi. Kubwa sana. Unaona? One of the biggest US postal services. Hii ni handicap. Hii ni handicap pia. Alafu unaweza park wapi sasa? Hii van yangu kubwa hii. Nitapaka huko mwisho kabisa huko. Acha nipaka hapa mwisho ndio nisikatiane na mtu hapa. Kuna van ni story ingine tena, lazima upark place mali inaweza fit in. Ni mrefu kidogo hii. Unaona? Ah, there you go. 20 minutes drive. So sawa se basi. Thank you for watching. Nimeona acha nimake hii video juu niko na try ku make up for hii opportunity nimemiss handbrake ya ku make video ya trucking leo.
Ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara, kubonga ni biashara.
Tumekuwa shut down because of the rain. Na bado kuna rain, kuna hizo manyunyu, angalia. Ukiweka wiper ni chini ama ni juu? Chini. So tutaendelea vida baadaye basi wase.
Wa?
Sawa. Thanks for watching. Peace. I'm out. See you in the next one.